Nyosha ambao wametoa ile ya baraza kuu tu. Nyosha tu. Ya baraza kuu wangapi mmetoa? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Tuko hadi watu 30. Humu tuko watu zaidi ya 800. Wamechanga watu sera. Kwa sababu gani? Hatujawa serious kama tunavyo tafuta ukombozi wa kwenda mbinguni. Ndio maana nilianza kusema lazima tuwe serious. Kuna watu hapa mnaenda kanisani hamtoi sadaka. Sasa mwenyekiti, watu wako hawa hapa. Baraza kuu tu shilingi 1000 hawajatoa. Na sio nyie, wala msijisikie vibaya. Nataka niwaoneshe kwamba Watanzania hamjawa serious na hii kazi. 1000 ya baraza kuu hawajatoa. Wengi kuliko waliotoa. Wengine kwa kupuuzia kwamba 1000 kwani ni kitu gani, itasaidia nini? Mbona ni ndogo sana? Kuna watu wametoa shilingi 200, 300. Naomba yule kijana aliyetoa shilingi 300 aje hapa. Chale, naomba aje hapa. Mungu akubariki sana. That is the spirit that we need. Spirit tunayohitaji ni ya Bwana Chale huyu. Mungu akubariki, njoo bwana. Na mimi nitakupa shilingi 100,000. Nitakupa shilingi 100,000. Huyu bwana kabla sijaondoka nitampa shilingi 100,000. Ametoa shilingi 300. Huyu bwana. Angalia na hali yake. Shilingi ngapi? 300. Ametoa kila alichokuwa nacho. Haya bwana. Tulia pale, nitakuona kabla sijaondoka. Fikiria tukiwa na spirit hiyo. Kuna watu kwenye mtandao wa simu amekopa songesha. Pengine sio mwanachama wa Chadema, amekopa songesha akatuma kwenye Chadema shilingi 200, shilingi 300. Na mimi hizo ndio message ambazo nimekuwa nikiripost na kuzisambaza. Shilingi 300. Kwa sababu shilingi 100 yako ina make a difference. Sasa ukisema atatoa kaki. Kaki naye anasema mimi nisipotoa atatoa Ngoto. Ngoto naye anasema nisipotoa atatoa Chacha Heche. Chacha Heche anasema asipotoa atatoa Mwembe. Mwembe atatoa Bwana Makenji. Mwisho wake wote hatujatoa. Kwa usianze kutuambia kwamba fulani atatoa. Kuwa sehemu ya mabadiliko unayotaka kuyaona. Badilika kwanza wewe. Ndio message yangu kwenu. Wewe kwanza. Wewe, wala usifikirie mwingine. Wewe umefanya nini? Wewe mwenyewe kabla hujaenda kwa mwingine. Oh, tumeitisha mkutano. Nilikuwa nasubiri watu wajae ndio niende. Huyu uliyekuwa unasubiri aende kabla yako ni nani? Eti nimechungulia nikaona watu hawapo nikasubiri wajae jae. Jamani, mnanielewa vizuri lakini? Mnanielewa vizuri? Vinginevyo tutatwanga maji kwenye kinu miaka mingi. Sisi uongozi uliopo kwa sasa ni uongozi wa upinzani wa kweli. Tutasema nyeupe kwamba ni nyeupe, tutasema nyeusi kwamba hii nchi haiwezi tena kutolewa hapa ilipo na watu kama kina Samia Suluhu Hassan. Haiwezekani. Wala msijadanganywe. Hata malaika akiwekwa mle haiwezekani. Nchi imegota.